Mnamo tarehe 29 Novemba 2018 majira ya saa 10:30 alfajiri huko maeneo ya Kinyerezi Kanga tulifanikiwa kukamata silaha mbili zilizotajwa pump action au shotgun zenye namba zifuatazo za usajili. Moja ni P 91 35 81 TZ na ya pili K namba 76436. Lakini pia kuna hiyo ambayo ni P 625302 TZ K namba 76467 pamoja na risasi 17. Silaha hizo zilipatikana baada ya msako mkali. Mtakumbuka tulikutana hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma juu ya majambazi waliokamatwa na silaha za kivita AK47 3, risasi 217 pamoja na mabomu ya kurusha kwa mkono au hand grenade. Kufuatia tukio lile, silaha hizi mbili zilitelekezwa kwenye nyumba ambayo haijamalizika ujenzi wake, na ilikuwa kwa nia tu ya kuzirudisha mikononi mwa jeshi la polisi, na tulifanikiwa kuzipata hizo silaha pamoja na risasi nilizotaja. Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam linatoa wito kwa watu wote wanaoendelea kumiliki silaha isivyo halali au kinyume cha sheria wafanye kama hawa waliorudisha hizi silaha mbili pump action kwa kuzisalimisha mahali popote, ofisi iwe ya kata, ya kijiji, serikali ya mtaa, kwa mwananchi yeyote ambaye anaweza akatoa taarifa kwa jeshi la polisi. Tunaendelea kualika kufanya hivyo kwa kuwa kuendelea kuwa nazo si salama. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 10 Disemba 2018 kwenye majira ya saa 3:45 usiku huko maeneo ya Kigogo Fresh Ukonga, polisi walifanikiwa kukamata vipande 20 vya meno ya tembo vyenye thamani ya shilingi milioni 87. Awali polisi walipokea taarifa kuwa kuna watu wanaojihusisha na biashara hiyo ya pembe za ndovu na walilazimika kuandaa mtego wakimwandaa mmoja kati ya makachero kuwa mnunuzi wa vipande hivyo, na wahusika waliingia kwenye mtego na kisha wakanaswa na vipande hivyo, nitawaonyesha baadaye. Watuhumiwa ni Salehe Idi, miaka 57, huyu anadai ni mfanyabiashara mkazi wa Vingunguti. Wa pili ni Waziri Ibrahim mwenye umri wa miaka 40, yeye ni mfanyabiashara mkazi wa Vingunguti pia. Watatu ni Betha Nelson, umri wake ni miaka 38, mfanyabiashara mkazi wa Yombo. Watuhumiwa hao wanaendelea kuhojiwa kwa kushirikiana na maafisa wa maliasili na utalii, na upelelezi ukikamilika watafikishwa mara moja mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam kuelekea mwisho wa mwaka limejipanga na kuimarisha ulinzi maeneo yote ya jiji, hususan katika taasisi mbalimbali za fedha, mabenki, maduka ya kubadilishia fedha, lakini maeneo yote ya mkusanyiko mikubwa ya watu kama vile Mlimani City, Quality Plaza, City Mall na maeneo mengine yote. Imezoeleka kwamba mwisho wa mwaka mara nyingi huwa kuna ongezeko la uhalifu, na sisi tumejipanga mapema kwa kujiandalia amri ya utendaji ambayo naisimamia mimi mwenyewe kuhakikisha kwamba jiji linaendelea kuwa salama kumalizia mwaka, lakini tukipata kibali tukamate mwaka 2019. Na tumefanya hivyo tukishirikiana na wadau mbalimbali. Tunashirikiana na kamati za ulinzi na usalama kuanzia ngazi ya mkoa inayoongozwa na Mheshimiwa Paul Makonda, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama.
Lakini waheshimiwa wakuu wa wilaya wanaoongoza kamati za ulinzi na usalama za ngazi hiyo ya wilaya. Tunashirikiana pia na wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi, akiwepo makampuni binafsi ya ulinzi, lakini pia tunashirikiana na vijana wetu kupitia programu ya polisi jamii, vijana wa ulinzi shirikishi. Makundi yote haya tunaunganisha nguvu ya pamoja ili kuhakikisha kwamba sikukuu tunamaliza mwaka vizuri, sikukuu zinasherekewa salama, lakini tukamate mwaka tukiwa salama. Na katika hili tumejipanga vitendo vyote vya uvunjifu wa sheria, ikiwepo kufunga barabara, uchomaji wa matairi, unywaji wa pombe kupita kiasi kuelekea sikukuu hizo, kuendesha gari bila kuwa na leseni, lakini kukiuka sheria za usalama barabarani ni miongoni mwa vitendo ambavyo tumejipanga kuhakikisha kwamba havitokei, visije vikaleta badala ya kushangilia sherehe watu wakaishia kuhudhuria misiba ambayo itasababishwa na ukiukaji wa sheria hizo.